Yale ya kiraia yameungana kuzindua mpango mpya wa kuendeleza kilimo cha kiasili katika bajeti ya mwaka 2026-2027, huku yakitaka serikali kusikiliza sauti za wananchi. Kikao kilichofanyika mjini Naivasha kilihudhuriwa na viongozi wa mashirika mbalimbali. Viongozi hao walielezea jinsi serikali za kaunti na taifa hazitoi nafasi ya kutosha kwa wananchi kushiriki katika maamuzi ya bajeti. Wameahidi kuandaa makundi zaidi ya 500 kutoka kaunti 10 ili kutambua miradi muhimu ya ardhi, maji, malisho na mazingira. Mashirika hayo pia yamepanga kuyaunganisha makundi hayo chini ya mfumo wa biashara ya vyama vya chakula ufikapo mwezi Januari mwaka ujao. Hatua itakayosaidia kuimarisha soko la wakulima wadogo na kuwalinda dhidi ya madalali.
Internal review and validation. Technical actions from that activity.
Naye gavana wa